Msemo tu wa kidunia. Sema yeah, kibali. Yesu amiwe. Yeah. Kwa ni kama ni kitu kama kinasimama baada ya kitu. Wane vizuri? Kinasimama baada ya kitu halisia. Wane vizuri? Kwa unapoona njiwa kwenye ulimwengu wa roho, njiwa huwa inamaanisha Roho Mtakatifu. Wane vizuri? Kwa hiyo mtu mwingine anaposimulia nyota, maana yake tafsiri yake kama ni kitu kinasimama badala ya kitu. Haleluya! Kinasimama badala ya nini? Ya kitu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume anakwambia upepo ukavuma kama, ikaja nguvu ikavuma kama upepo. Wana vizuri? Yaani ni kama, lakini ni sio uhalisia, kimesimama badala ya uhalisia. Wana vizuri? Sasa unaposema kwamba neno la Yesu ni kama upanga, sio panga, ni kama, yani Yesu Mungu anajaribu kutuletea. Ndiyo mnaozunguka zunguka. Mnafanya nini? Mtu yoyote ambaye amekulia ziwani, Mungu anapotaka kusema naye atasema naye kupitia ziwa, kupitia samaki. Wana vizuri? Mtu yoyote aliyekulia katika ng'ombe, Mungu anapotaka kusema naye atatumia mazingira ya ng'ombe yale yale, ili lugha ya Mungu tunaielewa kulingana na mazingira. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Kwa mfano kwenye Biblia ukimsoma Yeremia, Mungu anaanza kumtumia Yeremia kulingana na mazingira yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo wataalamu wakajaribu wanaposema nyota kulingana na mazingira jinsi tulionayo. Wana uzuri? Unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri? Haya, tuendelee sasa. Nini maana ya nyota? Nyota ni kama ni alama ambayo inaangaza katikati ya giza. Haleluya! Ni alama inayoangaza katikati ya nini? Ya giza. Naomba nisikilize vizuri. Nyota ni alama au ni kitu kinachoangaza katikati ya nini? Ya giza. Haleluya. Haleluya. Kibibilia nyota inamaanisha uzao. Uzao. Maanake jua linapozama, kibibilia jua inawakilisha mwanaume, baba. Mwezi inawakilisha mama. Nyota inawakilisha uzao. Unanielewa vizuri? Mwezi mama. Unanielewa vizuri? Jua baba, nyota uzao. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kibibilia unapoongelea, ndio maana jua linapozama ndipo nyota zinabadili angani. Unanielewa vizuri? Ndio maana usiku unaangalia angani unazikuta nini? Nyota. Baada ya jua kwa nini? Kuzama. Ni ishara ya kusema yako mambo ambayo wazazi wetu walishindwa kuyafanya, lakini sisi tunaweza tukasimama tukayafanya kwa msaada wa Bwana na kwa neema ya Bwana, tukainuka kama Mungu anavyokusudia. Hivyo unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kuna watu wengine wamekuwa ni kama nyota. Ndio maana ukiangalia angani wakati wa usiku, iko nyota inaong'aa kuliko nyingine. Unanielewa vizuri? Iko nyota ambayo ina mwanga mkubwa kuliko nyota zingine. Iko nyota ambayo inakuwa na mvuto wa kwenda mbali kuliko nyota zingine. Hata kwenye familia kuna watu wenye mvuto kuliko watu wengine, kuna watu wenye neema kuliko watu wengine, kuna watu Lakini wachana nao, timiza kusudi la Mungu ambaye amekufanya uwe nyota hiyo familia. Pokea upako wa kung'ara kwenye familia. Pokea nguvu ya kung'ara kwa jina la Yesu. Nasema ung'are Tanzania, wewe ni nyota ya Tanzania. Wewe ni nyota ya biashara. Uzao wako ni nyota ya elimu. Uzao wako ni nyota ya kazi. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Peperusha mikono juu. Sema amen. Acha na ushamba wa kiroho, wewe ni nyota. Mimi napitia magumu sana kuliko ndugu zangu wote, ndio ni nyota. Sema mtu yoyote aliyezaliwa kama nyota kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye nchi, huyu ndio anatafutwa zaidi ya almasi. Ni heri uzaliwe jiwe, hautatafutwa. Ndio maana kuna watu ambao wamezaliwa nyota zao kama kokoto za relini, hazitafutwi. Hata kama unataka kumwaga zege ya nyumba yako, usiangalie hata kama unaziona, hazina mpango na wewe. Hivyo kama naelewa hapo. Wangapi wanaelewa hapo? Mimi nataka nikujenge kiimani, uache kujifananisha.
Amina.
Haleluya. Yaani mbona mimi ninaandamwa sana, wewe ni nyota.
Amina.
Mbona mimi nafuatiliwa sana, wewe ni nyota. Pokea akili kwa jina la Yesu. Pokea akili kwa jina la Yesu. Nasema gerezani lazima utatoka kwa jina la Yesu. Mambo yako yatanyoka kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuangaza, neema ya Yesu Kristo, na upako wa Jehova uwe juu yako. Sema jirani, unaelewa? Ukitaka kuukausha mti usiukate. Fanya nini? Ng'oa mzizi. Mwanangu, yaani umeongea kama umeokoka. Ah, kumbe kweli umeokoka. Hebu peperusha mkono wako juu. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kukausha mti, achana na majani. Hivyo ndio vizuri. Kuna watu wengine kwenye ukoo watapata heshima kupitia wewe. Kuna watu wengine watasomesha watoto wao kupitia wewe. Sasa maadui wameona nani amekuwa mzizi ni fulani, wanaanza kumuwinda. Na mwenzangu na wewe kwenye maombi mvivu, kwenye ibada mvivu. Mwangalie usoni kwanza, mwambie anaongea na wewe. Niulize yako tena, sema Bwana anaongea na wewe. Ukijijua kama wewe ni nyota ya ukoo, nataka nikupe leo dawa ya milele. Ibada na wewe ni pete na kidole, ni moyo na mwili. Usiache ibada hata kama kuna magumu. Kimbilia nyumbani mwa Bwana, huko ndiko kuna ushindi. Mwambie anaongea na wewe. Hasa mimi napitia magumu sana, nibaki nyumbani. Nyumbani kwako kuna suluhisho. Umerogwa.
Amina.
Haleluya. Hivi wangapi wanaelewa hapa? Wangapi wanaelewa? Ukijiona wewe ni nyota kama Daudi alivyojiona ni nyota, alijiona yeye ni nyota ya mfalme kwenye familia ya Yese. Anasema nalifurahia wewe umeniambia twende nyumbani mwa Bwana, maana ninavyoenda huko iko nguvu inanipata, iko neema inanipata, kuna kibali kinanipata. Wewe uliozimika moyo, nakupa moyo wako ibada, nakupa moyo wako maombi, nakupa moyo wako wa kupenda Yesu Kristo. Wewe ni nyota, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Halo? Sema jirani, unaelewa? Ongea na jirani yako, hata kama umenuna, huu ni mfano tu wa kibibilia. Zungumza tu naye. Zungumza naye. Mwambie tena. Kama ni mtoto wa kike umezaliwa kama nyota kwenye ukoo wako ya kuleta heshima, watakuja wanaume wasioeleweka. Utapiga kamjusi kako nyumbani kengine, atakuja mwingine yuko nyumbani. Lengo lako usipojielewa,